Je, ni mara ngapi uambiwe kwamba mahusiano ulionayo ni ya kitapeli? Ni mara ngapi unenewe na usemeshwe kwamba mahusiano ulionayo ni feki? Ni mara ngapi uambiwe kwamba mahusiano ulionaye, mpenzi uliyenaye anakudanganya tu, anakutumia, mwisho wa mwisho atakukimbia? Usipoweza kugundua ishara mapema, usipotambua vigezo na masharti, usipoweza kumsoma mpenzi wako na kugundua mapema, kila siku utakuwa ni victim wa mapenzi. Unapendwa, unatumika, unaachwa. Unapendwa, unafanya kitu, unaachwa. Maisha ya mapenzi hayahitaji kila siku ya Mungu kuwa wewe ni mhanga wa mambo mabaya. Umeumbika kuwa na furaha, umeumbika kuwa ni mtu mwenye bahati, umeumbika kuwa ni mtu ambaye mambo mazuri lazima ya kuandame, mahusiano mazuri lazima ya kuandame, mapenzi ya dhati lazima ya kuandame, mafanikio makubwa lazima ya kuandame, na mpenzi wako lazima akuandame, ex wako lazima akuandame. Lakini kwa nini kila wakati wewe ni wa kulia? Ni changamoto gani ambayo inakuja inazuia confidence yako? Ni changamoto gani imekuwa ikizuia ujasiri wako na mvuto wako kuporomoka mpaka chini? Nataka nikwambie kwamba una mvuto usioonekana ambao una uwezo wa kufanya uanze kuonekana, ukufanye uanze kuwa wa thamani, ukufanye uanze kubadilisha historia ya maisha yako. Leo nataka nikwambie kwamba kuna siri lazima uzijue. Maisha yako ya mahusiano, usipojua siri hizi, yawezekana utakuwa ni mhanga kila siku ya Mungu. Maisha yako usimnyenyekee mwanadamu. Maisha yako usikubali kuendeshwa na mwanadamu. Maisha yako usikubali kuwa ni victim kwenye kila kitu. Maisha yako usikubali kuwekeza sehemu isiyo na faida. Maisha yako lazima, kabla ya kuwekeza sehemu fulani, lazima ugundue, ufanye tathmini. Je, napaelewa vizuri? Je, nitapata faida au nitapata hasara? Kama ni hasara, kiwango cha hasara ni kubwa kuliko cha faida, ondoka mapema. Lakini kama kiwango cha faida kitakuwa ni kikubwa kuliko hasara, it's better, kwa sababu muda mwingine hasara huwa ni sehemu ya biashara. Kwa mahusiano, changamoto zinazopitia kama ni za kawaida, hizo usikate tamaa, pigana nazo zishinde. Lakini kitu kikubwa ambacho kinakuja kuharibu hatima yako, kinaharibu maisha yako, kinakufanya uanze kujuta, kuumia, kuteseka na kukosa ile conscience ya mwanadamu na kuanza kujenga mentality ya victim, mentality ya magonjwa, mentality ya kulia, mentality ya kushindwa kula, mentality ya kuteseka, mentality ya kuwa mtu ambaye analia, anateseka na ananyenyekea kila wakati. Mentality ambayo itakufanya kila siku ya Mungu uzidi kuumia, kila siku ya Mungu uzidi kuteseka, kila siku ya Mungu uzidi kufanyiwa kitu kibaya kwenye maisha yako. Maisha yako ni mbaya sana kwamba una muda mchache wa kuishi, alafu uwe ni muda mchache wenye mateso. Ni mbaya sana kwamba unaishi hapa duniani kwa muda, alafu uishi kila siku unaonewa. Ni mbaya sana hapa duniani unaishi alafu kila siku unaendeshwa kama gari bovu. Ni mbaya sana hapa duniani kwamba unaishi kila siku unafanywa kama mtoto mdogo, na wakati wewe ni mtu mzima una heshima zako. Ni mbaya sana kwenye mahusiano ambayo hautambuliki, hauheshimiki, unafanywa. Muda mwingine ushawahi kuona umeingia kwenye mahusiano kwamba unatoka na mshikaji fulani, unatoka na mwanaume fulani, lakini hataki watu wakuone, anakuficha. Akitaka kuingia sehemu fulani, mnataka ushiriki tendo la ndoa, anakuambia pita hivi nyuma nyuma ili watu wasikuone, au kama ni kuja uje usiku giza limeshaingia, au kama ni kutoka toka mapema. Huyo ni mtu ambaye ni gaidi, ni tapeli, ni muuaji, ni mtu ambaye anakutumia, alafu mwisho wa mwisho atatesa na kuendesha maisha yako. Maisha yako usipogundua ishara, alama za maumivu, za utapeli, za unyang'anyi na mapenzi ya dhuluma, utakuja uteseke na uumie hapa duniani. Usikubali hata siku moja kuwa victim. Amua leo kuwa mtu wa thamani, na thamani yako ipo, ila inawezekana ulikuwa hujagundua. Wewe ni kitu cha thamani sana hapa duniani. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.